Mchezo wa soka hauna njia ya mkato kwa mtoto mwenye kipaji zaidi ya kuanza kupewa mafunzo akiwa bado mdogo, kwa kufundishwa miiko ya mchezo husika na kuwekewa shime ya kimazoezi aweze kuwa mchezaji mkubwa siku za usoni. Kwa mzazi na mlezi kuwa na utamaduni wa kwenda uwanjani kuangalia kile anachofundishwa mtoto ni njia mojawapo ya kumfanya aongeze juhudi na kumpa moyo kocha kufundisha kile ambacho kinakusudiwa. Katika mji wa Nansio, wilaya ya Ukerewe, mkoani Mwanza, wazazi hawa wamejijengea utamaduni wa kwenda uwanjani kuangalia mazoezi ya watoto wao wakifanya mazoezi katika kituo cha Mgeta Soccer Academy. Wazazi ni lazima wabadilike na kuwasaidia watoto wao.
Tatizo letu sisi tunaamini maisha ili mtoto aweze kufanikiwa ni basi lazima asome shule. Maisha yako hivyo. Kuna watu wakubwa tunaona kina Samatta hawajasoma shule, lakini sasa wana mafanikio makubwa kuzidi hata watu waliosoma shule. Kwa hiyo maisha sio shule tu, ila maisha ni kufanya unachokipenda, ukitilia nia basi utaweza kufanikiwa.
Wazazi wa namna hiyo ninawashauri wajiongeze, wawashauri watoto waingie katika michezo, inawasaidia katika maisha yao wanakokwenda huko mbeleni, yanaweza yakawasaidia zaidi.
Uongozi wa kituo cha Mgeta Soccer Academy unasema mataifa mengi yanayotamba hivi sasa katika soka, msingi wake umewekwa katika soka la vijana.
Angalia mataifa yote huko Ujerumani, Uingereza, Uholanzi, wanaanzisha vituo, wanaanza kuwakuza watoto kuanzia umri wa miaka 6. Ndio maana tunaona timu zao za taifa zina wachezaji wazuri. Tunaona kina Arjen Robben, kina Benzema, kina Pogba, kwa sababu misingi ya mpira inaanzia chini. Kwa hiyo ni lazima tuanzie chini ili tupate kina Samatta wengine.
Tuanze kuwafundisha watoto misingi ya mpira wakiwa bado wadogo, ili baadaye tuje tukuwe na wachezaji wazuri zaidi. Wakifundishwa mpira watoto, wakapewa misingi ya mpira, wakafundishwa nidhamu, tutakuwa na wachezaji wazuri siku za mbeleni.
Mgeta Soccer Academy iliyoanzishwa mwaka 2016 ina jumla ya vijana zaidi ya 70 wa kiume, ambapo siku za usoni wataanzisha akademi kwa ajili ya soka kwa wasichana. Abdallah Tilata wa Star TV.